Ni mwendelezo wa taarifa kutokea mkoani Kigoma kumuhusu Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, ambapo leo Julai 17 mwaka huu amewatembelea na kuwasalimu wakazi wa kijiji cha Kasumo kilichopo wilaya ya Buhigwe, Kigoma, mahali ambapo amezaliwa. Akiwa kijijini hapo, Makamu wa Rais amewahakikishia wananchi wa eneo hilo ya kwamba serikali ya awamu ya sita itatekeleza mambo yote yaliyopo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya CCM ambayo iliyoahidi katika wilaya ya Buhigwe na mkoa wa Kigoma kwa ujumla. Makamu wa Rais amewashukuru wananchi wa kijiji hicho kwani hapo awali walimchagua kuwa mbunge wa jimbo hilo la Buhigwe na baadaye akateuliwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akiwa katika kijiji hicho pia amewasisitiza wananchi wa Kasumo kuweka mkazo katika swala zima la elimu na kuhakikisha ya kwamba wale wote wanaostahili kusoma wanapatiwa haki ya msingi. Makamu wa Rais Dr. Mpango anaendelea na ziara hiyo ya kikazi mkoani Kigoma. Naitwa Mika Ndaba, anaripoti Ali Dreams TZA.
Eze. Mamaki. Mama Kibaba. Eh?
Msalimie babu Ngwaraji.
Mamaki. Marahaba. Ulimo. Watangu ishule. Eh? Eh?
Marahaba.
Eh, jambo. Hmm? Jambo. Eh?
Msifu Yesu Kristo.
Milele Milele
Tumsifu Yesu Kristo. Karibu karibu,
Poleni na safari.
Asante.
poleni na safari.
Mulimo namwe.
Yesu Kristo.
Milele
Huyu ni mke wa Isidori.
Yuko wapi? Mimi simjui huyu. Huyu mimi namjua kuliko wewe.
Ava, asante.
Huyu namfahamu sana. Hata nyumba yake naijua.
Karibu sana.
Asante.
Poleni na safari.
Unaendeleaje?
Afadhali namshukuru Mungu, honi nimesimama. Likongojo walau bado nimehifadhi.
Mwakeye. Mulimo bavyeyi banje, mulimo batama banje, wadogo zangu, vijana mjambo. Nizidi kuwaomba. Niliwaambia siku ile, Mwenyezi Mungu ametujalia uzazi mzuri. Haona vijana wetu hao, na mimi nilikuwa kama hao hao. Niliwaombeni msiache kuwapeleka shuleni. Narudia tena, msipowapeleka shuleni hamtakuja kupata viongozi wala wataalamu kama mimi. Na mimi nilikuwa hivi hivi, si mnanijua? Lakini njia ya kupita ni kwenda shuleni. Kwa hiyo mjitahidi sana muwapeleke shuleni. Niliwaambia msiniambie hamna hela. Na marehemu mama yangu alikuwa hana hela. Mnamjua, alikuwa anauza miwa hapa, alikuwa anauza mananasi, alikuwa anauza machungwa. Kwa hiyo mfanye hivyo hivyo, pole pole, kidogo kidogo, mwapeleke shule.